Elimu ya kwanza ambayo unafaa kumfundisha ni tauhid. Mwambie hakuna kitu itakufika wewe mpaka Mungu ametaka. Lan yusibana illa ma kataba Allahu lana, na ikiwa itakufika hakuna ambaye anaweza kuyaondoa isipokuwa Mwenyezi Mungu. Pamoja na kwamba lazima tutafute matibabu, pamoja tutafute matibabu ya kisheria, kufanyiwa ruqya na matibabu ya hospitali, lakini hakuna ambaye anaweza kuyaondoa isipokuwa Mungu. Mwenyezi Mungu anasema wa in yamsaska Allahu bidhurrin fala kashifa lahu illa hu. Mwenyezi Mungu akikutia madhara katika maisha yako, hakuna ambaye anaweza kuyaondoa madhara hayo isipokuwa Mwenyezi Mungu. Upate kujua hiyo. Kwa hivyo na upate kujua hii dini na subra, kuna njia mbadala. Usikate tamaa, usivunjike moyo, usichukue sheria mkononi ya kwenda kujiua. Kama baadhi ya watu wanaopitia mtihani, anaona ni bora nife, haina haja ya kuishi, akifikiri kwamba kujiua kwake ndo suluhisho matatizo yake. Kumbe sasa ndo amefungua mlango wa motoni. Unajua sio Waislamu hatusemi unapomwona mtu amekufa katika hali fulani ni mtu wa motoni, eh? Mpaka Mtume ashasema sallallahu alaihi wasallam, ukimwona mtu amekufa katika hali fulani, huyu ni mtu wa motoni. Mtume ametaja alama za watu wengi. Miongoni mwa hao watu, ukimwona mtu amejiua, ima kwa kujitia kitanzi au amejichoma akajiua na kisu na panga akameza sumu, Mtume anasema huyu ni mtu wa motoni moja kwa moja. Hiyo sio suluhisho. Ndio dini yetu imeweka suluhisho ya kila jambo. Miongoni mwa mambo ambaye imetuweka mbali na dini yetu Waislamu, tusiweze kuongoka na tusiweze kuwa na msimamo, na imetufanya tuwe mbali na Mwenyezi Mungu, ni marafiki wabaya. Mani'u suhba, qurana asu, marafiki wabaya. Hakuna jambo la hatari kama mtu kuwa na rafiki mbaya. Wewe kama Muislamu hujakatazwa kuwa na rafiki. Chagua rafiki, lakini rafiki yako ni rafiki mzuri,